Program ya housing nyinyi mnajua imekuwa na makelele, imekuwa na maandamano, housing levy iko shida, tumeenda kotini, tumepelekwa sijui wapi, na ulikuwa unahitaji chairman mtu firm. Kuna watu wengi waliniambia wachana na mambo ya housing, wachana na maneno ya housing levy. One of them was not Ng'eno. Ng'eno aliniambia ngesobe ano kemechi ano kergei ngebe tai. Leo mimi nasimama hapa kwa hii jukwaa kusema housing inabadilisha taifa letu la Kenya. Leo hapa Emurua Dikirr tunajenga soko hapa ya kisasa ya karibu milioni 70 kwa sababu ya housing. Hiyo tulipanga na Ng'eno. Tunajenga housing mambo leo. Mumesema tujenge Njibiship. Hizo masoko inawezekana kujengwa kwa sababu ya housing. Narok mzima tunajenga masoko 12. Kenya tunajenga soko 500 kwa sababu ya housing. Leo tunajenga nyumba 240,000 kwa sababu ya program ya housing. We are transforming our nation. We are changing our skyline kwa sababu ya program ya housing, mwenyekiti wake akiwa Johanna Ng'eno. Na ndio kwa sababu hiyo wanakamati hawa wa housing, mimi nataka, are there members of the housing committee here? Hawa wanakamati wa kamati yetu ya housing, wapigie makofi. Nilimwambia hawa watu wa housing, wakati nitaandika historia yangu nitawapatia chapter mzima kwa sababu ya ile kazi wamenisaidia kufanya kwa program ya housing. Hawa kamati wamependekeza ya kwamba kwa sababu Johanna Ng'eno alikuwa chairman ambaye alihakikisha ya kwamba tumefaulu katika mpango ya housing. Mambo tumejaribu kwa miaka 30 hatujafaulu, leo tumefaulu. Hawa kamati wamependekeza ya kwamba one of the biggest estates in Nairobi yenye iko na nyumba 4,500 inaitwa Shauri Moyo. Wamependekeza kwangu ya kwamba hiyo estate kubwa iko Nairobi iitwe Johanna Ng'eno Boma Yangu Estate. And therefore, I am directing the Ministry of Housing to rename Shauri Moyo Housing Estate to Johanna Ng'eno Housing Estate in the city of Nairobi. Kwa heshima ya kazi ya ujenzi wa manyumba, Mheshimiwa Ng'eno alitoa uongozi wake kama chairman. Vile vile, mnajua mliniuliza hapa tuwe na campus, university campus ya Masai Mara hapa Emurua Dikirr. Ni namna hiyo. Mimi nataka nijue kama hiyo ndio mapendekezo ya watu wa Emurua Dikirr. Kikomwa kunoto? Onde unek barak arongo public participation. Oh, that's very good. So, ameche okas. Kiayoku biikab university nyokoro ole kiteche university. Ko kioborchi sukulit nekile Kapkoros. Maunot? Ko sukulit notok kile Kapkoros ko ekainik karibu 10 ak kiy anan ata. So ameche keyai kuni siketech university amu ameche atekwok neyomok komechei koret ekainik 50. Sasa ameche okoshine ocheng koret, ngomami koret ocheng koret Si aal anendet, aale koret anendet, ocheng koret ole mi si alwo. Ameche Bwana Ntutu, wewe sasa umesema wewe ndio utakuwa nyapara ya hapa muda kidogo, uchunge boma ya your son in law. So nitakutafutia milioni 20 utafute shamba ya kujenga university ambayo itatosha. Tafadhali panga in the next 2-3 weeks iwe imekamilika. Alafu Mheshimiwa Hinga, wapi Hinga? PS wetu Hinga kama yuko hapo. Hinga hayuko. Nishamwambia tayari ya kwamba tutatoa pesa ya serikali shilingi milioni 750 ya kuanzisha hiyo university na kujenga hostels ya watoto katika hiyo university. Na mimi sasa mwenyewe nitakuja kufanya ground breaking ya hiyo university yenu hapa. Na mimi nataka tufanye hiyo kazi kwa haraka, ndio nirudi hapa before July, nikuje nianzishe hiyo kazi ya university hapa, ndio watoto wa hapa na watoto wa Kenya wapate nafasi ya mahali ya kusoma masomo ya juu.